Mwambie bado nipo. Wanasubiri historia ya kufa, wanaendelea kukuona upo. Haleluya. Wanasubiri ya kwamba fulani yuko apigi, alafu unajitokeza mbele yao, umetoka kwenye moto, huko tena unaishi. Wakati ni sasa, na itajulikana Mungu aliyoko ndani yako. Haleluya. Nina mambo mawili tu, utanifuatilia kwa makini. Jambo la kwanza, kupokea ufalme wa Mungu usioweza kutetemeshwa. Jambo la pili, tutaingia kwenye kumshukuru Mungu. Haleluya. Kwenye kumshukuru nani? Mungu, kwa sababu ya maombi ya siku tatu ambayo tumeomba. Na ngoja nikuambie mtu wa Mungu, wakati ni sasa ya watu kutusapoti kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Unakumbuka wale walioingia ndani ya safina hawakufa. Haleluya. Yaani wakati wa kutusapoti ni sasa. Wakiwa wanatega masikio wamepanda wangapi, na sisi tunaendelea kupandisha maombi. Hakuna kulala. Sikiliza, wakati tuliambia tusikusanyike hapa, tulikuwa tunaendelea na maombi. Wangapi walikuwa wanatufuatilia? Sikiliza, moto ni huo huo, hatutakata tamaa. Hata kama tunasikia kiwango kinapanda, na sisi tutapanda kwa Bwana, tutaenda kwa Bwana, tutasema kwa Bwana, hatutanyamaza mpaka kieleweke. Na wewe usinyamaze, usikatishwe tamaa. Ni wakati kila mtu ya kumtafuta Mungu. Ukinyamaza kuna ambao wanyamazi. Haleluya. Ni wakati wa kuomba, si wakati wa kutega masikio nini kinaendelea. Si wakati wa kutafuta habari ya mtu. Tafuta habari ya Yesu, tafuta habari aliyefufuka ambayo hayuko kaburini. Sio kama unanielewa? Si wakati wa kupepeta mdomo. Huyo naye anasemaje? Huyo naye yuko hivi na hivi. Hiyo ni ya kwako. Mwambie mwenzako hiyo ni ya kwako. Usitafute habari ya mtu, tafuta habari ya Yesu, akutoe mahali ulipo, akusaidie mahali ulipo. Wakati wa kutusapoti ni sasa, si saa ya kukaa pembeni. Ni wakati wa kunyooka, wa kusema kama ni kufa, wacha nife nikiwa ndani ya hekalo, wacha nife nikiwa namtafuta Yesu. Haleluya, haleluya. Si wakati unatega masikio, leo wameongezeka wangapi? Hata wafike 1000, tutaendelea kumpiga shetani na tunajua hatutakufa. Hii ni mtikisiko tu, na lazima tupite kwenye mtikiso, tutoke kama dhahabu, tutoke kama watu. Sikiliza, ukimpiga chura teke umemwongezea mwendo. Haleluya. Wangapi wananielewa kitu ninachosema? Ngoja nikuambie. Watu wengine wanasema Bwana basi mnaomba lakini bado tunaona. Omba na wewe. Si una kinywa, omba. Bwana mnaomba lakini inazidi kuongezeka tu. Bwana anazidi kuchapa dhambi. Haleluya. Ni wakati wa kuomba, kila mtu asimame kwa miguu yake. Hapa tutahubiri na shetani tutampiga chini na neno litaenda mbele. Haleluya. Hii ni kutuimarisha. Hata ambaye alikuwa anawi mkono ale ugali sasa ananawa. Akikuta ugali yuko mezani hajanawa mkono, anapiga ugali anaondoka. Leo ananawa. Haleluya. Nasema fruto fruto, lakini hawazungumzii irizi iliyoko kwenye mfuko wao. Sikiliza, sikiliza, ni wakati wa kubeba waziwazi. Wao wanabebaga kwa kufunga kwenye kiuno, sisi tunabeba hivi, tunapeleka na neno, tunaenda na neno. Haleluya. Wao wanafungaga kwenye kiuno, wanaweka vingine kwenye miguu, kwenye viato. Sisi tunabeba. Afadhali wanaona ni fruto, sio irizi. Leo ukitoka hapa kachukue. Soma baba, Waebrania 12:28. Ngoja nikupe neno la imani. Ukitamka neno hapa, amini imekuwa. Amini imefanyaje? Hapana. Yeremia 1 mstari wa 19.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19 neno la Bwana linasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma
Aha. Aha. Mstari wa 19.
na nguzo. Mstari wa 19 anasema, nao watapigana nawe,
Hii korona itatupigana na sisi.
lakini hawatakushinda,
Hai. Pigie Bwana Yesu makofi kama una mpango wa kufa.
maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Mungu yu pamoja na sisi, asema Bwana, usiogope. Oh, hata kama vita imepamba moto, kaa katikati ya vita, utatoka ukiwa dhahabu. Kaa katikati ya vita, utatoka ukiwa dhahabu. Haleluya. Leo anasema Bwana Safina wanaomba, lakini inazidi kuongezeka. Nimpe tu naye aombe, aache dhambi, aombe. Haleluya. Wangapi wamefunga siku tatu? Ile maombi ambayo rais amesema, nyosha mkono wako juu. Nikuulize swali moja. Umeitolea sadaka? Ni kweli tumefunga, tumeomba. Je, tumeitolea sadaka? Na Biblia inasema usiingie nyumbani mwa Bwana mikono. Ni sawa tumeomba, tumefunga. Lakini je, tumeingia na sadaka ya uovu? Maana kwenye Biblia kuna sadaka ya dhambi. Na tulikuwa tumefunga, tunatubu kwa ajili ya taifa la kwetu. Nikusihi Mkristo ulioko mahali hapa, andaa sadaka yako, unaweza ukatuma, ukatoa. Mungu atasikia maombi yetu. Leo watu wanasema safina, safina, safina. Wanatutazama maana wanajua huwa tunasema tunaombaga na inakuaga, na bado hatujakata tamaa. Niwaambie mahali popote walipo, hii gari haina breki mpaka tusikie imekauka ndipo tutanyamaza. Haleluya. Si wakati wa kutafutana vita, ni wakati ya kila mtu aombe. Ufunuo 3 mstari wa 10. Haleluya. Mwambie kama kuna mtu anapigana na wewe, mwambie akapigane na korona akuache. Haleluya. Kama kuna mtu anakuombea vibaya, mwambie geuza, omba korona iondoke. Haleluya. Tuendelee.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10 neno la Bwana linasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa
Utoke katika saa ya kufanyaje?
iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Amen.
Kuwajaribu wakaao ndani ya nini? Tuko kwenye jaribu na hatuikimbii, tunakaa mpaka tushinde. Haleluya, haleluya. Mwambie mpendwa anayekuambia mwaka huu hautamaliza, mwambie mwaka huu nitamaliza, lakini omba korona iondoke. Niache kwa sababu Bwana ameshanipanda. Huwezi kuning'oa, hata ukinitikisa kidogo Mungu atanirudisha pale pale. Ayubu anasema hapo atakapokuangusha, sema kuna kusimama tena. Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie una mpango wa kufa. Zaburi 18 mstari wa 13. Unajua alioko hapa ni jasiri kuliko alioko nyumbani. Wewe ni jasiri eti, wewe ni mtu mkubwa eti. Haleluya. Aliye na hofu sahi yuko nyumbani. Wewe unafikiri wewe ni mtu mdogo? Wewe ni shujaa, na ndio maana yake umekuja hapa. Haukuogopa hofu aina yoyote. Umesema poto ya poti. Mwambie mwenzako mimi ni shujaa. Na hapa lazima upokee ufalme usioweza kutetemeshwa. Haleluya. Zaburi 18 mstari wa 13.
Neno la Bwana linasema, Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto. Amen.
Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Wako watu ambao wanatutazamia mabaya. Wako watu wanaotabiri mabaya, lakini nyuma yake shetani yupo. Nyuma yake shetani yupo. Tutapiga maombi mpaka kule tunaponawia mikono yetu ili wasiende kutega mikono yetu. Ni kweli tutanawa, lakini tutaachilia damu ya Yesu, maana wajanja hawakosekanaki. Wajanja hawakosekanaki. Ukiwa unanawa, achilia damu ya Yesu. Haleluya. Wakienda kutafuta kufunga mikono yako, watakutana na radi ya moto, watakutana na damu ya Yesu akisema tumeshawatangulia.
Waebrania 12 mstari wa 24. Waebrania 12 mstari wa 24. Chukua hiyo mzao wa mzabibu, shika. Muda wetu sio rafiki, lakini Mungu ni mwema. Tutaomba maombi ya shukurani hapa, na jambo lolote ulilo nalo Mungu atakutendea ndani ya shukurani hii. Hautatoka kama ulivyoingia. Na ninaona maadui zako wanaenda kuinama wote chini. Ninaona wanaokupinga wanaenda kuinama chini.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile Abili.
Endelea.
Angalieni msikate tamaa, maana yeye naye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa.
Haleluya.
Amen.
Hebu muangalie mwenzako, mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Kila mtu achukue mzao wa mzabibu. Waebrania 12 mstari wa 28.
Mstari wa 28 anasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada.
Tuishie hapo. Kwa kuwa Mungu anakuwekea leo ufalme usioweza kutetemeshwa, uwe na neema, utashinda na zaidi ya kushinda. Na hii damu ya Yesu ambayo leo tunaiombea hapa, nenda kazungushie watoto wako, jizungushie na wewe. Damu ya Yesu itanena mema utokapo na hata uingiapo. Haleluya. Naomba usimame, muda wetu sio rafiki. Namba 2, Zaburi 106 mstari wa kwanza. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tutaenda kumshukuru Mungu kwa maombi haya ya siku tatu na kwa mahitaji yako uliye nayo. Mungu anaenda kutenda. Haleluya.